Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, like the video, subscribe, and don't forget to turn on the notification bell, guys, so that anytime, any day, any moment I get to post a video, YouTube will definitely notify you and you'll get to watch. You will get to watch my videos. Ukiwa kwanza, if you're a returning subscriber, thank you so much for always coming to watch my videos, and if you're not a subscriber, thank you so much and welcome, welcome and feel at home. So guys, for the longest time Obinna and Dem wa Facebook wamekuwa wakisalitiwa, and most of these people wenye wanawasaliti, guys, ni marafiki zao. So guys, a few days ago Prince Mwiti came out and aka try ku protect Obinna and Dem wa Facebook, and it was like watu wawachane na Obinna na Dem wa Facebook and that these people wanapendana sana sana sana. And guys, guess what? There is another message ambayo Mwiti alikuwa amepost pale, and this is what the post ilikuwa inasema: "Not everyone that smiles with you wants the best for you." And guys, hiyo message iko na a lot, a lot, a lot, a lot. And I remember hiyo time Mwiti alikuwa anajaribu kuongelea about a relationship ya Obinna na Dem wa Facebook, and akasema watu wanapendana. Alikuwa anasema watu kwa TikTok wanajifanya marafiki zao, but ndo wanawabetray baadaye. And guys, that is true. TikTok is where now negativity ni kama ndo mahali tu ina grow ama inajengewa ama inatengenezewa ama nini. 'Cause we TikTok, guys, unaenda unapata watu wameform a group and wako tu ready tu kuongea vibaya kuhusu Obinna Dem wa Facebook relationship, wanataka tu kuwaharibia. Si pia kuna this video ambayo nilifanya ya vile nao watu walikuwa wanajaribu kutenganisha Obinna na Dem wa Facebook. So walianza na Dem wa Facebook, they were like, "We wachana na Obinna anakutumia," and all that. Sasa vile waliona hiyo haitoshi, wakageuza, wakigeukia sasa Obinna, wanaanza kumwambia, "Usisaidie Dem wa Facebook, cause hata ukimsaidia huyu si mtu atasaidika." And guys, mpaka saa hii sasa wameamua kila mtu afanye shughulikie brand yake, but hata kama wako hivyo bado wanapendana bado and wanafanya vitu zao pamoja. And that's why Mwiti alikuwa anasema not everyone that smiles with you wants the best for you, because you know ni watu wangapi TikTok walikuwa wanajiita the die hard fans wa Bibi. Right now ndio ma haters wa Bibi saa hii, ndio ma haters wa Bibi. And Mwiti kusema hivyo, Mwiti ni mtu ako na followers pale, ni mtu amekaa kwa TikTok, ako na experience and anajua how TikTok works. So anajua watu pale vile wako, and maybe amekuwa akiwatch, 'cause me, one thing I know about Mwiti ni ule mtu tu wa kupayuka, and akipayuka anapayuka kitu iko, si kitu tu amesikia, kitu iko. Akiongea kitu anakuanga tu na evidence kwa mkono, and that's why I love this guy, 'cause anapeananga chai mingi sana. So Mwiti ni number one fan wa Obinna and Dem wa Facebook, and siku hizi kwanza hapendi mtu anaongea vibaya kuhusu hao watu, hapendi kabisa, hapendi kabisa. And pia hiyo message, I think hiyo message pia alikuwa anaiandika pale pia itafikia Obinna and Dem wa Facebook, hata kama wanajua ama washaijua vile watu wako, bado watajua pia kuna mtu pia anatry kuwapea advice, mtu ana care, mtu anawajali and all that. Yeah, Mwiti, love that guy, anafanya kazi fiti sana, anatetea Obinna, anatetea Dem wa Facebook 'cause anajua vile hao watu wame work pamoja kutoka chini mpaka saa hii, but watu bado wako na zile tu ma negativity and all that. That's why aliambia watu au watu wanapendana and they must just mind their own businesses, wawachane na wao, waishi kwa amani, wafanye kazi zao kwa amani. So guys, you can tell me what you think down there. Subscribe, like this video, share it and turn on the notification bell for more videos from this channel, so that the moment I post or I get to upload a video, YouTube will notify you and utawatch ukiwa kwanza. So guys, tupatane. Bye. Love you.